Leo ni siku ya mtoto duniani na miongoni mwa taarifa tulizokuandalia zinahusu siku hii ya mtoto duniani. Katibu Mkuu wa Umoja wa Mataifa Antonio Guterres ametoa wito kwa dunia kuhakikisha kila mtoto anapata kila haki zake. Wanawake wajane waanzisha kikundi cha kuwasaidia wenzao walioathirika na mapigano nchini CAR. Na mashinani leo tunakwenda Tanzania kuangazia haki za mtoto, usibanduke. Hujambo na karibu katika habari za UN kupitia chaneli yetu ya YouTube Habari za UN na pia televisheni wa shirika. Mimi ni Arnold Kayanda nikikusalimu leo Jumatano Novemba 20 mwaka wa 2019, siku ya mtoto duniani. Karibu ujiunge nasi. Na kama nilivyokudokeza, leo tunazungumzia kuhusu mtoto duniani, ambapo Umoja wa Mataifa umetaka hatua zichukuliwe kila mahali ulimwenguni ili kila mtoto popote pale alipo aweze kupata haki zake za msingi za kuishi, kuendelezwa, kushiriki na kulindwa. Taarifa zaidi na Flora Nducha.
Ikienda sambamba na maadhimisho ya miaka 30 tangu kupitishwa kwa mkataba wa haki za mtoto duniani, siku hii imetoa fursa kwa umoja huo kupitia katibu wake mkuu Antonio Guterres kupatia msisitizo mkataba huo CRC ambao ulieleza bayana haki za msingi za mtoto wa kike na wa kiume. Guterres amesema nchi zote zilitambua hali ya hatari ya kipekee inayowakabili watoto na kuahidi kuwapatia chakula, huduma ya afya, elimu na ulinzi, na kwamba tangu wakati huo kumekuwepo na maendeleo. Mathalani amesema idadi ya vifo vya watoto imepungua kwa zaidi ya nusu na udumavu wa watoto ulimwenguni umepungua, ingawa bado mamilioni ya watoto wanakabiliwa na vita, umasikini, ubaguzi na magonjwa. Hata hivyo, amesema
Around the world, children are showing us their strength and leadership, advocating for a more sustainable world for all.
Ulimwenguni kote watoto wanatuonyesha udhabiti na uongozi wao, wakichechemua ulimwengu endelevu zaidi kwa wote.
As we mark the 30th anniversary of this landmark convention, I urge all countries to keep their promise to Let's build on advances and recommit to putting children first.
Tunapoadhimisha miaka 30 ya mkataba huu muhimu, nasihi nchi zote zitimize ahadi zao. Tusongeshe maendeleo tuliyofikia na tuahidi kujali watoto kwanza. Kila haki kwa kila mtoto.
Every child, every right.
Siku ya mtoto duniani ilianzishwa mwaka 1954 na huadhimishwa tarehe 20 ya mwezi Novemba ya kila mwaka. Kwa kutambua tarehe hiyo, mwaka 1959 Baraza Kuu la Umoja wa Mataifa lilipitisha azimio la haki za mtoto, na pia ni tarehe ambayo mwaka 1989 Baraza Kuu la Umoja wa Mataifa lilipitisha mkataba wa kimataifa wa haki za mtoto CRC. Tangu mwaka 1990 siku ya kimataifa ya mtoto imekuwa ikiadhimishwa kutambua tarehe hiyo 20 ya mwezi Novemba, ambapo Baraza Kuu lilipitisha azimio kuhusu haki za mtoto na pia mkataba wa kimataifa kuhusu haki za mtoto.
Katika kuadhimisha siku hii ya kimataifa ya mtoto inayokwenda sambamba na maadhimisho ya miaka 30 tangu kupitishwa kwa mkataba wa kimataifa wa mtoto CRC ambao Tanzania imeridhia na hata kutunga sheria ya mtoto, idhaa ya Kiswahili ya Umoja wa Mataifa kupitia redio wa shirika wake imekusanya maoni ya watoto wakiulizwa iwapo wanafahamu haki zao. Kwanza ni Tarime mkoani Mara.
Jina naitwa Godrav Josephat Mwema, natokea mtaa wa Nyameobo. Haki ya watoto kama mimi hapa. Haki ya kwanza kupelekwa shuleni, haki ya pili kuishi na wazazi wake pamoja.
Kwa majina naitwa Rema Daudi Mnaka. Mimi ni mkazi wa mtaa wa Magena Shuleni, wilaya ya Tarime. Kwanza napenda kuzungumzia haki za watoto. Ya kwanza kupata elimu, na haki ya pili kupata mavazi, ya tatu matibabu, na ya nne kupata mahali pa kuishi, ya mwisho kupewa matibabu.
Mimi kwa majina naitwa Philbert Wambura Mgoyo, ni mkazi wa kijiji cha Magena. Jamii ambayo inayotuzunguka katika upande huu wa Magena, haki ambayo watoto hawapewi ni haki ya kushirikishwa katika kuchangia hoja. Haki hiyo haishirikishwi sana kwa watoto. Mambo mengi ambayo yanafanyika hapa katika kijiji hiki huwa yanafanyika kwa wazazi kama wazazi. Kwa watoto haga hayapewi nafasi sana katika kuchangia mawazo. Na watoto haga wana nafasi kubwa katika jamii katika kuchangia mawazo.
Na kutoka wilaya ya Ruangwa mkoani Lindi.
Jina langu naitwa Daniel Alia, nina umri wa miaka 13, nasoma darasa la 6 shule ya msingi na Makonde. Haki za mtoto zina maana nyingi sana kwangu, kwa sababu mimi kama mtoto nisipopata haki hizo Maisha yangu ya baadaye yatakuwa ya utatanishi. Haki hizo ni kama elimu, malazi pamoja na mavazi. Na ulinzi ni muhimu sana. Mtoto lazima apate haki, haki ya kusikilizwa, haki ya kulindwa na hata haki ya kuheshimiwa. Kwa sababu kama hujaheshimiwa, yani ninaweza nikajidharau nikasema kumbe mimi si kitu kwa watu. Kumbe mimi siheshimiwi na mimi sina lolote kwa mtu. Kwa sababu ukiangalia hata Mheshimiwa Rais na yeye alikuwa mtoto na aliheshimiwa na alilindwa na ndio maana akawa rais.
Mpunde ni mashinani, ambapo leo siku ya kimataifa ya mtoto tunasikia maoni ya wazazi kuhusu haki za mtoto. Usibanduke.
Mimi naitwa Chris Mburu, mkuu wa Umoja wa Mataifa Jamhuri ya Kongo. Nafuatilia habari za Umoja wa Mataifa kupitia idhaa ya Kiswahili ya Umoja wa Mataifa. Asanteni.
Ni habari za UN kutoka hapa New York, Marekani, kupitia chaneli yetu ya YouTube Habari za UN na pia televisheni wa shirika, na unaweza kutembelea wavuti wetu news.un.org/sw upate habari, makala, picha pamoja na maelezo. Mimi ni Arnold Kayanda, tunasonga mbele. Pamoja na kukabiliwa na ubaguzi na unyanyasaji wa kingono, wanawake nchini Jamhuri ya Afrika ya Kati CAR wamechukua hatua ya kuwapatia matumaini wenzao wanaorejea katika makazi yao walimofurushwa kutokana na mapigano katika jamii zao. Taarifa zaidi na Jason Nyakundi.
Eneo la Begua, nje kidogo ya mji mkuu wa Jamhuri ya Afrika ya Kati, Bangui, ni kikao cha wanawake. Ni katika jamii ambayo wanawake wanakabiliana na kubaguliwa katika vita ambako unyanyasaji wa kingono umetapakaa. Kikundi hiki Femme Debout cha wajane na yatima wa vita kinachukua hatua ya kuwasajili wanawake wa Kristo na Waislamu, kuwafundisha ustadi mpya wa kuwafanya wazalishaji wa kipato kwa familia zilizoachwa bila msaada na kuwapa matumaini kwa kuwaleta pamoja ili kwa pamoja kuponya majeraha ya madhila waliokumbana nayo. Florence Atangwere, ambaye naye aliwahi kuishi katika kambi ya wakimbizi wa ndani nchini Jamhuri ya Afrika Kati, ni rais wa kikundi hicho cha Femme Debout, anasema.
La femme a une cœur.
Mwanamke ana moyo, mwanamke ana sauti, mwanamke ana nguvu. Ndio maana tulisema wanawake simama.
Dit, femme, lève-toi.
Bi Atengwere anasema anashangaa vita ilikuwa inahusu nini, kwani kabla ya hapo Wakristo na Waislamu waliishi pamoja, walikuwa ndugu na hata walioana. Anasema alianzisha kikundi hiki kuwasaidia wanawake na wasichana kurejea na kusimama kwa miguu yao tena, na anaongeza,
Nous étions,
Kikundi hiki kimewasaidia wanawake wengi. Tunasimama pamoja bila kujali ni Waislamu au Wakristo, bila kujali sisi ni akina nani, sisi ni wa damu moja.
nous sommes de même sang.
Madina yeye alimpoteza mpenziwe katika vita, na anasema
Alikuwa mkono wangu wa kuume. Hakuna anayeweza kusaidia kuyaondoa maumivu hayo. Kikundi hiki kilikuwa maisha yangu. Kabla nilijihisi asiye na msaada, nilikuwa na mengi ya kuyashinda. Kikundi kiliniokoa.
kikundi cha Femme Debout kina wanawake wanachama wapatao 175 wanaotoka kote nchini. Wengi wao ni wajane wakiwa wamewapoteza waume wao kutokana na sababu za kiafya, ajali za barabarani au migogoro ya silaha.
Na sasa ni mashinani basi, ambapo tunabisha hodi wilaya ya Tarime mkoani Mara nchini Tanzania kupata maoni ya wazazi kuhusu haki za mtoto.
Watoto sisi kama wazazi tuweze kuwapenda watoto wetu na waishi katika mazingira ambayo ni safi na salama, ikiwa ni kama haki yake, tuwapatie elimu tukiwa na maana kama tuwasomeshe. Mimi najitahidi sana kama mzazi kutekeleza haki za watoto. Kwa hiyo pia napenda kutaarifu kwa wazazi wengine waweze kutatua hizi changamoto ambazo ni zinawasumbua watoto.
Haki za watoto tunazozielewa, mtoto apate elimu, apate matibabu, apate mavazi na makazi mazuri na mlo kamili. Kuna baadhi ya wazazi wengine hawaelewi hizo haki, na kuna wachache ambao wanaelewa hizo haki za watoto.
Shukran sana Samson Werema na Peter Munanka kwa maoni hayo, na hadi hapo ndio natamatisha habari za UN hii leo kutoka hapa makao makuu ya Umoja wa Mataifa New York. Tukutane tena kesho kwa habari, kwa makala, pia maelezo, na unaweza kutembelea wavuti wetu news.un.org/sw kwa taarifa zingine mbalimbali, na pia subscribe kwenye UNNews YouTube channel yetu Habari za UN. Mimi ni Arnold Kayanda nasema kwa heri kutoka New York.